Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Tusalimiane kama umeweza kuamka salama. Penzi mtazamaji, taarifa mbaya zimeweza kuingia katika taifa letu la Kenya kutoka kwa taifa la Haiti, mahala ambapo taifa letu la Kenya liliweza kutuma maafisa wa polisi zaidi ya 500 kwenda kuleta amani katika taifa lile. Sote tunaelewa kwamba kwa muda mrefu taifa la Haiti limekuwa na mapigano, mahala ambapo magenge, wananchi ambao waliweza kugeuka magenge wamekuwa wakipiga serikali ya Haiti wakiwa wanataka uchaguzi uweze kufanyika. Itakuwa ni kosa sana endapo nitawaita magenge, kwa sababu wapenzi watazamaji, wale ambao wanapigana upande wa Haiti wanataka uchaguzi uweze kufanyika ili wakuwe na rais wao ambaye wameweza kumchagua kwa njia ya demokrasia. Tangia mnamo mwaka 2021 rais ambaye alikuwa mamlakani alipoweza kuuawa, taifa lile halijakuwa na uchaguzi. Wamekuwa wakichaguliwa viongozi, yani interim prime ministers. So wale ambao wanapiga taifa lile ama wale ambao wanapigana na ule uongozi ambao huwa unawekwa mamlakani, wanataka kitu ambacho kinaitwa uchaguzi wa demokrasia. Lakini sasa unakuta kwamba wale viongozi ambao wako mamlakani wanasusia kufanya uchaguzi wa demokrasia, kitu ambacho kinafanya majibizano baina ya wale ambao wanataka uchaguzi na baina ya serikali. So yale mapigano yamekuwa yakiendelea katika taifa la Haiti, kitu ambacho kiliweza kusababisha Kenya kuweza kuwatuma maafisa wa polisi zaidi ya 500 kwenda pale kwenda kuleta amani, courtesy of President William Ruto and the deal that was signed between Ruto and the former president of US, Joe Biden. So taarifa ambazo zinatoka mtazamaji wangu kutoka Haiti ni kwamba kati ya wale maafisa wa polisi ambao waliweza kutumwa kutoka nchini Kenya kwenda kuleta amani upande wa Haiti, mmoja wao ameweza kupigwa risasi na akaaga dunia. So huyu aliweza kupigwa risasi, afisa kutoka kwa taifa letu la Kenya aliweza kupigwa risasi siku ya Jumapili tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2025, na kulingana na yule ambaye anawasimamia kutoka upande wa Haiti mwenye anaitwa George Otunge, waliweza kumkimbiza ama waliweza kumwea airlift, kumpeperusha kutoka mahala ambapo aliweza kufyatuliwa risasi, kumkimbiza hospitalini angalau kuweza kumpea huduma ya kwanza, lakini kwa bahati mbaya akaweza kuaga dunia. Na nielewa mpenzi mtazamaji, ninaomba nikusomea barua ambayo iliweza kutoka Haiti. Inasema kwamba today is Sunday, February 23rd, yesterday 2025, one of our multinational security support officer from the Kenyan contingent was injured during an operation in Segar Sevien in the Artibonite department. The officer was immediately airlifted to Aspen Level 2 Hospital, but unfortunately succumbed to the injuries, Otunge said. Unaelewa mpenzi mtazamaji, anasema kwamba siku ya Jumapili mmoja wao ambaye walikuwa wanasaidiana na yeye kuleta amani pale aliweza kupigwa risasi, wakafikiri kwamba yale maumivu ambayo ameweza kuyapata ni kidogo, wakamkimbiza hospitalini ili kuweza kupata huduma ya kwanza, lakini kwa bahati mbaya akaweza kuikata roho. So watazamaji wangu, kikosi hicho cha Kenya ambacho kinaleta amani upande wa Haiti, makubaliano kati ya Kenya na Marekani, United Nations, yaliweza kuafikiwa mnamo mwaka 2023 kwamba kile kikosi kiweze kutumwa, lakini sote tunaelewa kwamba kikosi cha kwanza kabisa cha maafisa zaidi ya 600, zaidi ya 400, sio 600, zaidi ya 400 waliweza kutoka nchini Kenya mwaka uliopita mwezi wa 6 tarehe 19, kabla ya vijana wa Gen Z kuanza maandamano yao, wakatua upande wa Haiti kuanza kuleta operation. Hata hivyo, mpenzi mtazamaji, mishoni hiyo ya maafisa wa polisi wa Kenya upande wa Haiti haijakuwa rahisi. Imekuwa ikikumbwa na misukosuko hapa na pale, changamoto nyingi kabisa, kama vile rais mpya wa Marekani Donald Trump aliweza kuzuia pesa ambazo Marekani ilikuwa inatoa kuelekea kwa kikosi kile kwenda kuleta amani. Marekani ilikuwa imesema kwamba watakuwa na sponsor salaries za wale maafisa wa polisi wa Kenya ambao wako upande wa Haiti. Lakini sasa Trump alipoweza kuingia mamlakani, kitu cha kwanza ambacho aliweza kukifanya, mpenzi mtazamaji, ni kuweza kuzuia pesa zote ambazo zinatoka Marekani, kwa kile ambacho mtu ambaye anaitwa Trump aliweza kusema kwamba zile pesa zinatoka Marekani bila yeye kuona faida ambazo zinaleta Marekani. Kwa hivyo yeye akasema kwamba zile pesa ambazo zinatoka Marekani kuelekea rubaa za kimataifa ni vizuri ziweze kusalia Marekani, zifanye kazi ambayo inahitajika. Sio pesa za maafisa wa polisi ambao wako Haiti peke yake ziliweza kuzuiliwa. Tuliona Donald Trump aliweza kuzuia hata pesa za msaada za kununua madawa ya virusi vya ukimwi pamoja na madawa mengine. So kando na wale maafisa 400 ambao waliweza kutumwa mwezi wa 6 mwaka uliopita, mwaka huu kabla Donald Trump kuweza kuingia mamlakani, wapenzi watazamaji, Kenya iliweza kutuma maafisa wengine 144 kufikia maafisa 544 ambao wako upande wa Haiti, lakini sasa mmoja wao ameweza kuikata roho baada ya kuweza kupigwa risasi. You know, ladies and gentlemen, maneno haya kutoka upande wa Haiti yanakuja kipindi ambapo taifa letu la Kenya linazidi kupitia changamoto tele. Ukiweza kuangalia mpenzi mtazamaji, upande wa Turkana tuliweza kuona zaidi ya watu 20 waliweza kuuawa na majambazi kutoka upande wa Ethiopia. So kumaanisha hata kana kwamba tunaenda kuleta amani upande wa Haiti, nchini mwetu peke yake hakuna amani ya kutosha. Ni jambo la kusikitisha sana kuweza kuona afisa wa polisi mwenye alikuwa amejitolea kwenda kuletea familia yake unga upande wa Haiti ameweza kuiaga dunia. Tunaomba familia pamoja na marafiki, Mwenyezi Mungu aweze kuwafariji.